Ebana, leo ni siku ya 4 tangu tuanze mfungo wa Ramadhani na natumaini uko vizuri, unaendelea salama kabisa wewe pamoja na familia yako. Moja kwa moja kupitia Snapchat, Zuchu kuna maneno ambayo ametuandikia leo, na maneno haya familia ya Diamond Platnumz baada ya kuona maneno haya natumaini kabisa watajisikia hali fulani hivi. Ni maneno mazito sana, maneno ambayo yana ujumbe mzito sana ndani yake. Zuchu sasa hivi ni kama alikuwa anajitenga hivi na familia ya Diamond Platnumz, na mara ya mwisho Zuchu kuonekana nyumbani kwa Diamond Platnumz ilikuwa ni mwezi wa pili hivyo, na kuna sherehe mbalimbali ambazo zimefanyika pale, lakini Zuchu hakuhudhuria kabisa. Alienda tu kwenye ndoa ya Esma, lakini sherehe za baada ya hapo hajahudhuria kabisa. Lakini pia kuna baadhi ya watu walikuwa wanatarajia kwamba Zuchu kuna muda ataenda kufuturu pale nyumbani kwa Diamond Platnumz, lakini hadi leo siku ya 4 hajakwenda. Hivyo kuna baadhi ya watu wanahisi labda pengine Zuchu ni kama ana ugomvi na familia ya Diamond Platnumz. Na moja kwa moja kupitia Instagram, Zuchu leo ametupa maneno yafuatayo. Amesema, katika dunia hii hapa hakuna mtu aliye perfect, binadamu tumeumbiwa makosa, cha muhimu ni kuzidiana kuombeana, lakini pia uweze ukanisamehe pale ambapo nimekukosea, aidha kwa kukusudia au kwa kutokusudia. Haya ni maneno ambayo Zuchu anaandika, na moja kwa moja ni kama anaomba msamaha kwa familia ya Diamond Platnumz kwa pale ambapo pengine alikosea na vitu kama hivyo. Unajua kuna baadhi ya watu wanasema kwamba Zuchu ni kama anajeuri kuna muda au ana kiburi, ndio maana hapatani na familia ya Diamond Platnumz. Hivyo ndivyo ambavyo watu wanahisi hivyo. Zuchu amesema pale ambapo nimewahi kukukosea Ramadhani hii hapa, basi naomba uweze ukanisamehe na mambo yakawa vizuri kabisa, kusiwe na ugomvi kati yangu mimi na wewe. Huu ni ujumbe mzuri ambao Zuchu ameandika kupitia Instagram, na watu wengi wanasema unajua Zuchu amekuwa karibu sana na familia ya Diamond Platnumz, hivyo pengine ujumbe huu unaihusu familia ya Diamond Platnumz kwa sababu zamani walikuwa karibu, lakini kuanzia mwezi wa kwanza pale wa pili ni kama ukaribu huu umeanza kupungua taratibu, na watu wakahisi labda pengine kuna ugomvi kati ya familia ya Diamond Platnumz pamoja na Zuchu, na haswa kitu ambacho kilituaminisha sisi na ishu ambayo ilipelekea sisi kuamini kwamba Zuchu pengine ana ugomvi na familia ya Diamond Platnumz ni pale ambapo mama mzazi wa Diamond Platnumz aliruka kwenye interview na akafunguka kwamba yeye amtambui Zuchu kama ni mke au mpenzi wa Diamond Platnumz. Hilo ni jambo ambalo kila mmoja alishangaa, na baada ya hapo ni kama kuna chuki kidogo iliibuka kati ya Zuchu pamoja na mama mzazi wa Diamond Platnumz. Lakini sasa hivi Zuchu ndo hivyo ameomba msamaha, natumaini kabisa kwamba kila kitu kiko vizuri na hakuna mtu mwenye chuki na mwenzake. Hilo ndio jambo ambalo tunashukuru Mungu kwa kweli. Basi hapo chini tukutane na utaweza kuandika komenti yako yoyote. Mtangazaji naitwa Hansi David Chidina, hii hapa ni channel yako pendwa kabisa inakuletea habari pamoja na stori mbalimbali. Nikushukuru sana na nikutakie siku njema. Asante.